E bwana, ayawe yawe hatimaye amekuwa kile kitu ambacho kilikuwa kina trendi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwenye swala zima la Barnaba na Yammy kuwa wanatoka kimahusiano ni moja kati ya story kubwa sana ambayo ili make headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na ikapelekea tukaona Barnaba mke wake akaamua aondoke nyumbani, arudi nyumbani kwao. Lakini sio tu mke wake, pia tukaona mama mkwe wa Barnaba ambaye tunamfahamu kama Mama Kimbo. So Mama Kimbo pia akawa ameingilia kati na kusema kwamba kile ambacho amekifanya Barnaba kwenda kupiga picha za cover kwa ajili ya wimbo wake na Yammy ambao unaitwa Nibusu, ni kitu ambacho amekosea, kwa sababu kama ukitazama zile picha tuliona namna ambavyo Yammy alikuwa amepiga pozi fulani na nguo ambazo alizovaa zilikuwa zinaonyesha kwa asilimia kubwa sana maungo yake yakiwa wazi, hususan alivaa nguo ya ndani ikawa inaonekana, alafu Barnaba kama ameshika mkono wake kwenye ile nguo ya ndani, so ikapelekea mama mkwe kuchukizwa na kitendo hiko na kutokuelewana kati yake na Barnaba. Lakini Barnaba akawa amemplizi mama mkwe wake pamoja na mkewe kwamba hiko ambacho kimetokea si kwa nia mbaya, ni sehemu tu ya kazi yake na vitu kama hivyo hapo. Sasa kipindi video inatoka, walitoa video ya kwanza, video lyrics, lakini sasa hivi imeachiwa official video. Lakini kwenye official video kuna mshikaji wetu WCB Usafini pale Mbosso ame step in kwenye collaboration ya ngoma hii hapa ambayo inaitwa Nibusu. Sasa kipindi wanatengeneza teaser kwa ajili ya kuachia hii official video, Mbosso bwana akaa anaonekana yupo na bibi Yammy katika mapozi ambayo kwa namna moja ama nyingine design kama analeta utata hivi, kwa sababu ameonekana Mbosso amemshika ile kimahaba. Sasa katika hali ya utani utani, Zuchu akawa amecomment bwana, akamwambia Yammy kwamba kuwa makini sana na Mbosso, muda wowote anaweza kukutia mimba. Lakini pia tukaona watu wengi sana akawa amecomment pale wanamuita Yammy shemeji, lakini mwenyewe Yammy aka anaonyesha kufurahishwa na hiko kitu ambacho watu wamekifanya, kucomment kumuita shemeji na nini na nini. So sasa kama ulikufahamu, watu wameenda mbali zaidi na kufuatilia jambo hili, ikaja kugundulika bwana kwamba tayari wawili hawa bwana wapo kwenye mahusiano. Japo kulikuwa kuna tetesi kwamba Yammy anatoka na Young Lunya, pia D-Voice alikuwa anamfukuzia Yammy, lakini bwana hao wote ilikuwa ni story za kutengeneza. Lakini ukweli ni kwamba Yammy bwana yupo kwenye mahusiano au kwenye penzi zito sana na mshikaji wetu Mbosso. Na sasa hivi inavyosemekana bwana, Yammy amehamia nyumbani kwa Mbosso, Yammy yupo kwa Mbosso. Kwa hiyo wanavyodai kwamba wao hawajakutana tu kwenye ile nyimbo ya Barnaba. So kitambo walikuwa wanafahamiana na walikuwa wapo kwenye mahusiano, sema hakutaka kuyaweka official watu wajue nini ambacho kinaendelea kati ya wawili hao, lakini ukweli ni kwamba wapo kwenye mahusiano. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi nikuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usahau kubonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapoweka.